Za Bwana. Na tu mikono yako mbele za Bwana. Just give thanks to our Maker in the mighty name of Jesus. Give thanks unto our Lord. He is faithful. He is faithful. He is faithful. He is faithful. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you. Lord, we glorify your holy name. In the mighty name of Jesus, I do pray and believe. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tuappreciate praise and worship kwa makofi mazuri. In the mighty name of Jesus. Unaweza kuketi kwa uwepo wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sisi tuna sababu ya kumshukuru Mungu huyu. Anytime Mungu amefanyia mtu mmoja katikati mwetu, inakuanga ni ushuhuda ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamwamini ako na uwezo pia wa kukutendea. Hallelujah. Any testimony inafaa ikutie moyo na pia kukuleta karibu sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa tukijifundisha na tunaongozwa na our theme ambao tunaiita "It's the year of bring solution", mwaka wa kuleta suluhisho. And wiki kama tatu zimepita, tumekuwa tukijifundisha jinsi ama tunaweza tumia njia gani kuleta suluhisho in our life. Bwana asifiwe sana. And today nataka tuangalie kitu moja ambao Mungu amekuwa akiniongelesha na ninaita cooperation ama ushirikiano. Cooperation is one way inaweza leta suluhisho in our life, in our family, in our businesses, ama kwa kile jambo ambalo tunalifanya katika maisha yetu. Cooperation. Na naweza sema hivi, cooperation is an act of working together for a common purpose. An act ama ni kitendo cha kufanya kazi pamoja kwa lengo moja. Bwana asifiwe sana. Ndio jambo fulani litimie, linahitaji ushirikiano. Kile kimefanya kanisa hili lifike hapa mahali limefika ni ushirikiano. We have Kimani anafunga vyombo, we have Jack ana cooperate, anacheza kinanda, we have praise and worship wanatuongoza kwa nyimbo za kuabudu na kutuelekeza na kufanya tuzame mbele za Bwana. We have the coordinator, we have the mwalimu wa Bible study anatufundisha asubuhi. Kile kimefanya huduma hii ifike hapa ni cooperation. Hallelujah. Me as a servant of God, I do cooperate with the Holy Spirit. Roho akiniambia tufanye hivi, tunafanya. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna kitu kimefanya watu wengi wabaki nyuma sana ni cooperation. Our text hii ya Second Kings, kwa sababu hiyo ndio our text ya this year, kuna mambo inatuonyesha from verse 1 to verse number 10. Second Kings, tutaanza pale, imekuwa ndio text yetu. Second King chapter 7 from verse number 1. Inasema, Elisha said, "Hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a shear of flour will sell for a shekel, and two shear of barley for a shekel at the gate of Samaria." The officer on whose arm the king was running said to the man of God, "Look, even if the Lord should open the floodgates Of the heavens could this happen? Tunaona mtu mmoja hapa is an officer na ni wa karibu na mfalme, na neno la unabii linatoka. Nimesikia sini amesema ya kwamba kile nilisema Friday aliagree. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Is an officer ambaye ana cooperate in the spiritual realm, ya kwamba kile tuliongea Friday, ya kwamba hatuko tukitumia viti vya plastic, tutakuwa na viti vyetu unique ya shamba. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kwa fundi aangalie viti vyetu, atutengenezee a specific chair. Na nimesikia this man of God amekubali ule mwito. Tunaona an officer, the word of prophecy inaanguka katika mji Samaria. Kulikuwa na shida, kulikuwa na njaa, kulikuwa na kiangazi, na Mungu amenena. Unajua many, many, many of us ni vigumu sana kucooperate na neno. Hallelujah. Na that's why niliwauliza hapa the whole of the last year, nimeleta jumbe nyingi sana in this altar. Not only in this altar, kwa message zenyu Monday, Tuesday, Wednesday. Many of us unaweza kuwa maybe that message inakuanga tu message ya kawaida. Ukiona nikiandika kitu in your message, Mungu anakuwaga ameconfirm kitu. Lakini nimekuja kugundua ya kwamba watu wengi ambao ninaongoza hasa kwa kanisa, many message wanazichukuanga tu hivyo. Lakini the outsider, nasikia mtu ananiambia ya kwamba kuna message ulinitumia na nilipoipokea na nikaichukua, saa hii kuna kitu kinafanyika in my life. This man, a prophetic word imekuja, badala ya cooperate with a prophetic word akasema haiwezekani. Naye Elisha akamwambia hivi, utaona lakini hautakuwa among. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Lakini hata siku hapo sana, nataka uone how cooperation huwa inazalisha mambo makubwa. Cooperation. Tunaona ya kwamba verse number 4 or 3 nasema, now there were four men with leprosy at the entrance of the city gate. They say to each other. This is what we call cooperation. Watu wanaongeleshana, watu wanashirikiana for a one purpose. Wanasema hivi, well, we will go into the city, the famine is there, and we will die. And if we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Armenians and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die. These four men wanashirikiana for a one purpose, kujiokoa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na kile kinafanyaga mambo mengi ifanyike, hebu nirudie tena. Kile kimefanya this ministry ifike hapa ni ushirikiano. We have an elders here. We have another department in this church. Tunashirikiana. Kabla tufanye kitu, tunaulizana maswali. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndio tuwe hapa leo, kumekuwa na kuwasiliana. Kumekuwa na cooperation. These four men wakacooperate, wakakubaliana, let us go. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna verse huwa ina challenge kwa sababu ndio walikuwa waleta suluhisho. Many of us tuko na uwezo wa kuleta suluhisho. Many of us tuko na uwezo wa kuleta suluhisho in our family, in our life, even in this church. Kuna watu wako na uwezo wa kuleta suluhisho. Kuna kitu nataka tuone four principles.
Na tutaziona in this chapter, kile kilisaidia these men kuleta suluhisho, it is cooperation. Chochote walikubaliana, hakuna mtu yeyote alikuwa anageuka. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini unapata ya kwamba watu wakikubaliana kitu, katikati unapata kuna wengine wanajiondoa. Badala ya wa cooperate ndio suluhisho ipatikane, unapata ya kwamba kuna watu mko na wao, lakini mioyo yao already imeondoka. But these four men, kwa sababu walikuwa wamebeba suluhisho ya Samaria. Suluhisho ya Samaria ilikuwa na the four lepers, watu wanne wa ukoma ndio walikuwa wamebeba suluhisho. Watu walikuwa wamedharauliwa, watu walikuwa wametupwa nje ya mji, lakini ndio walikuwa wamebeba suluhisho. Lakini ndio suluhisho ipatikane, lazima kuwe na cooperation. Are you getting me? Bwana asifiwe sana. Hawa watu wanne, kile kinafanya waleta suluhisho ni cooperation. And the Bible says, at dusk they got up and went to the camp of the Armenians. When they reached there, the edge of the camp, not a man was there, for the Lord had cursed the Armenians. Verse number 8, turuke hapo. Nasema, the men who had leprosy reached the edge of the camp and entered one of the tents. Hebu tuende verse number 9. Then they said to each other, that's my key verse. After kuona vyenye mambo imefanyika, wakaona wameingia kwa Armenians na wamepata kila kitu. Hallelujah. Verse number 9 wanasema, then they say to each other, we are not doing right. This is what we call cooperation. Baada ya kupata mali, fedha na dhahabu, Bwana asifiwe sana, wakakumbuka nini waliacha nini? Samaria. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wakibarikiwa ama wakiona mazuri, nimepiga hesabu yangu last year senior. Wale watu wamekuja hapa wamebarikiwa na hatuwaoni. Si ni kweli? Na hatuna shida na hiyo. But it is good kurudi nyuma. Unakumbuka ni uliacha nini? Muturi. Ukienda sasa upewe milioni 10, 20. Si ukumbuke tunanunua viti? Hello. Bwana asifiwe sana. Are we together? Nasema cooperation. These four men wanasema ya kwamba then they say to each other, we are not doing right. This is the day of good news and we are keeping it to ourselves. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Let's go at once and report this to the royal palace. Ukumbuke, there is a word of prophet tomorrow, tomorrow. A time like this, unga utakuwa ukiuzwa nini? Sekeli. Na wale wako na suluhisho wameipata. Bwana asifiwe sana. Unajua suluhisho sio lazima iwe ni pesa. Unaweza kuwa na kitu, unaweza ambia mtu maisha yake ibadilike. Haleluya. Kuna mtu amebeba suluhisho ya mtu, na kuna mtu anakungoja mahali umpee an idea tu imtoe katika kutoka kwa ufukara. So these four men, maandiko yanasema ya kwamba wakasemeshana, wakashirikiana na wakasema ya kwamba kumbuka kuna hali tuliacha pale Samaria na hatufanyi vizuri. And the Bible says wakarudi wakapeana ripoti. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hebu sikia hii. Nasema tunaona four principles, kanuni nne ambayo itatusaidia kuleta suluhisho through cooperation. Hallelujah. Number one is honesty. Honesty na Kiswahili nini? Honesty. Kuaminika. These four Men wakaaminika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni wangapi hapa wamebarikiwa na hawakuaminika? Ni wangapi wametolewa kwa shimo fulani na Mungu, lakini after that hawakuaminika? Hata kile walikuwa wamekubaliana na Mungu. You know, there are so many people walikaa na Mungu wakakubaliana, ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi, lakini the honesty. Bwana asifiwe sana. The principle number one ambayo itakusaidia to cooperate is honesty. Tell your neighbor honesty. Hallelujah. Na muulize vizuri hiyo miaka uko nayo. Juu unaona hapa kuna mtu isipokuwa Kagure naona hapa na kale kasichana kingine na Isabella pale. Hao wengine wote kuna kasafari wamepitia. Na ni dhihirisho ya kwamba in one way or another hawakuaminika. Bwana asifiwe sana. Honesty. Na tunaona these four men wako na the spirit of honesty. Wanasema kwamba ni kwa nini? Na tumeona mali, tumeona fedha. Let us go back. That's what we call honesty. Number two, kitu inaitwa openness. Openness. Hawa watu, the four lepers, walikuwa na openness. Kwanza hawakuchukua vitu wakaficha ndio wapeleke zingine. Openness na Kiswahili si nisaliwe tu. Si ndio ni transparent, eh? Uwazi, eh? Ndio transparency, eh? Bwana asifiwe sana. So hawa watu wakawa na uwazi. Wasema tuache hii mali hapa. Wacha turudi kwanza. Tuende kwa the palace na tutangaze habari njema. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. You know, nimesikia Pastor John amesema hivi, mahali nilitoa. That's hiyo tunaita openness. Mahali nilitoa, nimeacha zingine. Hamunishiki? Hallelujah. Unajua kuna mtu anaweza fanikiwa na apate mlango wa kusaidia watu wengine, lakini akose openness. Kuna mtu anaweza kuwa anajua njia fulani, lakini hana openness, anataka tu watu wang'ang'ane, lakini anajua kuna kajia kanaweza kutumika, watu kadhaa hapo wasaidike. Bwana asifiwe sana. This four leper wakawa na openness, uwazi, na wakarudi kwa kambi na wakamwambia mfalme mambo venye ilivyo. Unajua wengine wangechukua gold kwanza waweke kwa mfuko, lakini wakawa na openness. Bwana asifiwe sana. That's the second pillar or the second principle ya cooperation. Hallelujah. Number 3, tunaita social responsibility. Hiyo ni tunaitanga kuwajibika, uwajibikaji. Social responsibility. Hawa watu waliajibika. Wameona gold, hawakuingiza tamaa, wakaajibika. Hey, Bwana asifiwe sana. Hallelujah church. You know, kuna watu huwa hawajibikagi. Hebu turudi kwa family. Kile kimefanya kuwe na shida mingi sana kwa family is cooperation. Cooperate. Sini anataka kujenga, naye mama Imaha cooperate. Anataka wahame waende Buruburu. Naye Sini anapiga hesabu. Ujua akaona kakuota huko Murera ama Darasha. Naye mama Ima anapiga hesabu yake. Na sijai kaa Buruburu, sijai kaa Roysambu. So in that unapata ya kwamba kile this man alikuwa anapanga, alikuwa amekusudia kukifanya, the co-partner amekataa nini? Kucooperate. Bwana asifiwe sana. Acha niwaambie wazee, ikiwa uwezo wako ni wa double. I remember one day my wife alikuwa anataka tuhame kitabu.
Na akaniambia para tuhame. Mimi nikamwambia sisi sina kuhama. Sina shida ya kuhama. Maana nataka tuhamie. Bora tu ni ile pesa nilikuwa nalipa nyumba. Itatosha. Ikiwa nataka tuhame, that what we call cooperate. Kama unataka nihame, tu cooperate. Yeah? Kama nyumba nilikuwa nalipa 10,000 na wewe umepata ya 15 na ni lazima tuhame. Bora tu ni end month unanitisha nini? 10,000. Hiyo ingine unafanya nini? Tuna cooperate. Lakini ati sio nisukume tuhame. Alafu end of the month unaanza kusema wewe mtu ndiye na wewe hauku cooperate. Hallelujah. Sasa senior anataka kujenga, naye mama Ima anataka kwenda apartment na anunuliwe TV ya 42 inches apartment, lakini kuna venye senior anamuelekeza. You know, cooperation, if you cooperate, kuna mambo haitakuwa magumu in your family. Hallelujah. Bwana, mkikubali mseme ya kwamba tunanunua kibanda, tunataka kukua kibanda ya sukuma, mna cooperate. Yes, na ni idea mzuri. Hata kama sina pesa, niko na mabati, niko na bao, toe kibanda. That cooperation, Mungu anaona, anaingilia kati, anafungua mlango. Kila pata watu wengine, sasa nataka kupiga hesabu. The four lepers, kama wangetofautiana, yeah? Kama wangetofautiana, the sauti ya Mungu iliyokuwa imenenwa haijatimia. Unajua kuna watu wengi sana hapa, kile kimefanya mambo mengi isitimie ni kwa sababu hawakucooperate. Mungu aliongea akwambia do this and this, tumia hii njia, ukakataa kucooperate, and from there mkakorani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Nimesema number 3, it is social responsibility, uwajibikaji, kuwajibika. Kuna mtu ako na neno lingine la kuwajibika ama ni hiyo tu? Eh? Social responsibility, kuwajibika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua ni vibaya sana pesa ilikuwa kitu fulani senior. Eh? Hallelujah. Sasa wewe tutauliza mahesabu yote ya kanisa hii. Ni wewe tutauliza. Yaani kumetolewa milioni 3. Sasa hivi tunahitaji 3.5. Pastor Jogona ya kujenga kanisa, kuweka madhabahu and everything. Kwa sababu ninaomba Mungu hivi na nilisema hivyo Friday, senior. Ile kanisa tunajenga hapa itakuwa na kila kitu. Tunaweka mkeka mzuri, tunaweka TV zote and everything. Na haitakuwa launched kama hizo vitu hazitakuwa hapa. Na ninaaminia Mungu hayo mambo. Kile kitasaidia ni cooperation. Mr. Mwangi, ikiwa Mungu amekuongelesha utuletee milioni 1, fanya hivyo. Ikiwa Mungu amekuwezesha Baba Shiko kununua lori moja ya mchanga ama ya mawe, cooperate. Hapo hamwezi shika vizuri hapo. Wacha ni sasa ni wakaribia ndio mshike. Nasema hivi, kile Mungu amekuambia ufanye, cooperate. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapo waliongeleshwa kitambo, lakini cooperation inakataa. Uwajibikaji. Kuna kitu ulipewa upeleke mahali fulani, haukuwajibika.